Mimi ndugu yangu ni mtu ya kuongea ukweli. Hata nimeona mtu mwingine ameandika kwa mtandao juzi akasema watu naongea ukweli Kenya ni watoto walevi na Riggy G. Sijui kama mliona. Mimi najua huyu Ruto na ndio tulikosana na yeye. Nilijua vile amepanga na gavana wa Nairobi kuua watoto. William Ruto amekataliwa na Wakenya, ameamua atakuwa akitumia goons kuongoza Kenya. Mimi nilijua kwa sababu niko na watu huko ndani na nilisema ya kwamba gavana wa Nairobi amepanga na William Ruto kuweka goons ya kuumiza watoto, na ndio nikaambia watoto kama mtaenda, mimi naogofya, niko na wasiwasi, tumepoteza watoto wengi sana na watauawa na watapigwa na hiyo wahuni wamepangwa na gavana wa Nairobi na William Ruto. Ilifanyika vile nilisema. Hao wahuni hakuna mtu ameshikwa, picha zao ziko, walikuwa hapo City Hall na iko video wakisema, gavana wewe ni Igwe, ile kazi umetupatia ya kulinda jiji tumefanya. Mpaka wa leo huyu IG mtu ya Yesa na mtu ya Flower Girl ambaye hana uwezo wote Kenya alisema ya kwamba ati wale magoons walipiga watu Nairobi watashikwa. Huyu governor bado shikwa, hao magoons bado shikwa. Na ndio tunaanza kufikiria. Unajua William Ruto alituma polisi Haiti wakapigane na wakora na majangili. Kwake nyumbani anatumia wakora na majangili kuumiza watu. Ndio tumeanza kufikiria hii askari alituma Haiti walikuwa wameenda kufanya benchmarking jinsi ya kuunda magengi ya kuumiza watu. So hii tarehe 25 mimi siwezi kuambia hii watoto muende msiende. Ile nitasema tu wakuwe careful. Nimeona polisi wakisema watawalinda. Leo polisi wameua mtu Kasarani. Huyu William Ruto hawezi aminika na mtu yeyote. Amemwaga damu mingi sana Kenya. Amemwaga damu ya watoto na anaonekana hatosheki na damu ya watoto. Na sijui anabisana nini na watoto, kwa sababu ukikumbuka pale kanisa la Kiambaa 207 watoto walikufa. Hao watoto wa Gen Z ameua. Pale Southern, pale Sudan zile bunduki zinatumika zimetoka Kenya. Na ni rais ameidhinisha hizo bunduki zinaua watoto. Sasa mimi nikiona ako na haja sana na damu hasa ya watoto. Kwa hivyo hii tarehe 25 mimi nasema watoto wangu, watoto wetu,